Naye mfanyabiashara mmoja katika eneo la Utawala huko Embakasi anakadiria hasara baada ya wezi kuvamia duka lake na kuiba mali ya thamani ya shilingi 400,000. Wezi wamekuwa wakivunja maduka mtaani humo na kuwatia kiwewe wafanyabiashara. Ben Kirui alipiga ziara maeneo hayo, hii hapa taarifa yake.
Katika kanda hii ya CCTV tuliyonayo, wanaume wawili wanaonekana wakiingia kwa utaratibu ndani ya mgahawa Bwika na studio ya picha huko Utawala. Wanaonekana kujua ndani ya jumba hili vizuri na kile walichokuwa wakilenga. Punde wanachukua hatua haraka na kuanza kubomoa. Tukio hili linajiri saa 5:30 jioni.
Wakaruka ukuta, then wakaingia from the back side of the house. Hapa ndo walichimba ukuta, walidrill ukuta, wakaingia ndani.
Walipomaliza uhalifu wao, bidhaa zenye thamani ya karibu shilingi 400,000 zilikuwa mikononi mwao, wakimwacha mmiliki akikadiria hasara.
Kiukweli ilitusambaratisha na iliturudisha nyuma sana, kwa sababu kama photo studio bado, PS bado hatujarudisha. Tulimanage tu kurudisha vitu kidogo ya cyber ambao bado hatujapata exact everything ya cyber. Accessory bado ilibidi tufunge kwa sababu for now hatuna resources enough ya kurudisha tena hizo vitu vile zilikuwa exactly.
Washukiwa wawili walioonekana kwenye video hii ya CCTV wanajulikana sana na mhudumu wa hapa. Anafichua kuwa washukiwa hao walikuwa wateja wa mara kwa mara wakitembelea eneo hili kwa burudani bila kujua walikuwa wamepanga kuvuna wasipopanda.
Walikuwa wanakuja ni kama walikuwa na plan ya kuiba kwa sababu hawajai lipa through phone or through M-Pesa. They normally pay in cash na wanaenda. And then ni kama kuna kitu wamekuwa wakiinvestigate juu vile walikuja kama wako na full information of this place.
Kesi hiyo iliripotiwa katika kituo cha polisi cha Mihango eneo la Utawala mnamo Januari tarehe 9, ambapo uchunguzi ulianza. Maafisa wa polisi wanawasaka washukiwa wa wizi huu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.